Mwezi huu wa Septemba unaokuja siku za usoni, tunaelezwa kwamba kuna mengi yanakuja kutokea. Sasa kama bado huja subscribe basi na nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. ALIKIBA kupitia akaunti yake ya X huko Twitter ameweza kuposti kuhusiana na ujio wa ngoma yake mpya, au sio? Ujio wa ngoma yake mpya ambapo yeye ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo atakuja kuwapa raha mashabiki zake. Sasa ujumbe wa ALIKIBA kuko katika mtandao wa X aliandika, nadhani ni katika maneno ya Kifaransa, akaandika September, au sio? Ni Septemba, ambapo tunaona aliweza kuposti picha akiwa ameshikilia gitaa. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo, kwa sababu kama unavyojua ngoma ya Kipofu inafanya vizuri sana aliyoshirikiana na Chege. Sasa hivi ni kwamba hataki kupoa, anataka mwezi Septemba haje na ngoma nyingine. Sasa mmoja kaandika kwamba mwanzo Septemba, manake mwanzoni mwa Septemba. Hapa tunazungumzia pengine kuanzia tarehe za mwanzoni, pengine tarehe 1 mpaka tarehe 10 hapa atakuja kutoa ngoma mpya. Mmoja sema we will be there, nunua blue tick acha ubahili. Akasema kwamba ALIKIBA aendelee anunue blue tick. Mwingine sema kwamba King Kiba karibu utupe burudani. Amesema General, hii ngoma mpya iachie sasa. Mwingine sema kwamba hatimaye ALIKIBA amezeeka, ndio nini iwe Septemba 9, iwe Septemba 9 maanake ikiwa Septemba 9 maana yake ni kwamba itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunajua wale wapenzi wa burudani watakuwa wameenjoy kuona wanapata kile kitu roho inapenda. Mwingine akaja hapa akisema ngoma mpya tunasubiri. Amesema bro, unaujua muziki bwana, acheni masihara. Hiyo tayari ni kali, shusha ingine. Maanake ile Kipofu tayari ishatoka. Kwa hiyo huyu anasema kwamba ALIKIBA hawezi kutoa ngoma nyingine. Dondosha maoni yako na kisha una subscribe.